Leo ni siku nyingine na leo kuna tukio moja ambalo sio la kawaida. Ni tukio ambalo miongoni mwa matukio ambayo waga unayasikia mara nyingi sana, pengine tu ulisikia sehemu fulani, uliambiwa. Sasa leo kuna tukio ambalo tumeitwa hapa na Bwana Mti Mkavu na lipo katika eneo hili, ile eneo sijui linaitwaje, yeye ndo atatuambia hapa panaitwaje, lakini alitupa taarifa kuwa kuna watu amewakamata. Watu wenyewe ni wachawi, kwa maana kuna nyumba alienda kuzindika, sasa wapo wamenasa. Kwa tuko naye hapa atatuelezea vizuri. Eh bwana, vipi?
Asalamu ndugu yangu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Umenistua sana na simu yako, kuna nini hapo?
Hapa kuna tukio, kuna wachawi wamenasa kwenye mtego wangu. Sehemu ambayo nilikuja kuzindika mimi mwenyewe miezi 3 iliyopita. Sababu kuna mama alikuja kulalamika akasema halali wanamsumbua sana. Sasa baadaye ikatokea sasa kwamba wamenasa. Kwa walivyonasa akawa amenipigia simu. Kwa na mimi ikabidi nikupigie simu ili ufike uweze kuonyesha dunia nzima kwamba sasa hivi uwezekano wa kuwakamata wachawi upo kabisa.
Ile eneo linaitwaje?
Hapa panaitwa Mwabuchuma. Sehemu za Magu vijijini, kuelekea Ndagalu. Ukipita tu hapo naingia vijiji vinaitwa Marigisu, unaelekea Ndagalu.
Wachawi wako wapi?
Wachawi wako hapa ndani.
Wapo.
Wapo, tunaenda kuwaona sasa.
Wapo kweli?
Wapo kweli, tunaenda kuwaona.
Wako.
Wako hapa ndani, wamenaswa, wako na msukule wao.
Tangulia basi wewe mwenyewe.
Unaona bwana? Wachawi wako eneo hili. Unaona? Hapa ndio tunapokwenda kwa baini sasa wachawi wenyewe ndio hawa hapa. Ehe, hawa ndio wachawi ambao tumewanasa. Ehe, pamoja na msukule wao. Unajua msukule ni mtu ambaye ameuawa, amekufa kwa njia ya mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo sasa mimi nachomeka vifaa vyangu hivi ili kusudi niweze kushughulika nao. Mara nyingi wachawi wanapokuwa wanafanya shughuli zao huwa wanapenda sana wakishapaona sehemu ambayo ina mteremko. Na wana uwezo mkubwa sana wa kumharibia mtu maisha yake.
Unamharibia mtu maisha.
Wanamharibia kabisa, kwa sababu chochote utakachokuwa unafanya kinakuwa kinaferi, kwa sababu wenzako wao wamechota nyota zao. Sasa hapa wakisemeshwa na mtu wa kawaida, kwa mfano hapa hawawezi wakazungumza.
Hawezi kuzungumza.
Hawawezi. Na kama hivyo tulivyokuwa tumewawekea mtego, ina maana kwamba kama ingekuwa kwamba mwenye nyumba, kama nisingekuwa nimemwambia asiwasemeshe, akiwasemesha tu hapa, wakishazungumza naye wanapata nafasi ya kuondoka.
Wakisemeshwa na mtu wa kawaida au hata wewe mwenyewe ukiwasemesha.
Wa kawaida mwenye nyumba. Ehe, sasa mimi hapa nitatengeneza dawa ili kusudi tuweze kuwahoji. Tuangalie mmoja wao tumhoji aweze kutuambia wametokea wapi na wako hapa wamekuja kufanya nini.
Unawatengeneza dawa?
Na tutatengeneza dawa hapa, hawezi wakazungumza hivi hivi.
Basi tengeneza.
Unaona? Hapa nitalaza hii fimbo yangu ya ulinzi. Hii sasa hii ndio inayonilinda. Nichukue hapa tunguli zangu ambazo sasa mimi mwenyewe nina uhakika kwamba ndo zinazo nisaidia katika swala zima la ulinzi. Unaona, ili kusudi waweze kuzungumza. Hawa watu watuambie wametokea wapi, ni wakina nani na wamekuja kufanya nini. Unaona? Watu tulio wengi duniani huwa hatujui kwamba hivi vitu huwa vipo, lakini mimi na uhakika kabisa kwamba hivi vitu vipo, na nataka niwaambie Watanzania kwamba hivi vitu vinapatikana. Hawa watu wanapatikana, wanaonekana. Sio tu zamani. Zamani walikuwa wanakamatwa sana wachawi. Sasa hivi ndio tunawanasa hasa. Nimebaki sana sana mimi ndio ninakuwa na kale kamoyo ka ujasiri ka kuwakamata, manake waganga wengi wanaogopa.
Wanaogopa.
Wanaogopa sana.
Wewe kwa nini uogope?
Mimi siwezi kuogopa kwa sababu hizi kazi nazifahamu vizuri. Kwamba unapokuwa mganga lazima uwe umejizatiti, umejipanga vizuri. Halafu vile vile unapokuwa mganga mara nyingi unakuwa umejizindika sana. Una mazindiko ya kutosha. Kwa hiyo siwaogopi hapa kwa sababu nina mazindiko ya kutosha. Kwa hiyo ngoja sasa tuwazungushie hii, afu nitawamwagia dawa, mmoja wao atazungumza.
Unawazungushia?
Lazima niwazungushie hii kichwani ili wapate fahamu zao zijaribu kuwarudia.
Okay.
Kubaka mwana wisampa lewe mwana wako kempulili itunga hose hose uko uchilia Akotwara bakakurimia wakakutumamie iyo siyo ibegije watoshe bene du ubimweke muri barogi mukayelaga. Sasa nawafungua akili zenu moja kwa moja ziweze kuonekana, ili kusudi zifanye kazi. Akili zenu zifanye kazi, akili zenu zifanye kazi. Na huyu ndio mwenye vifaa vyote, inaonekana kabisa huyu ndio kinara wao. Mchawi cha zamani sana. Okay. Hivi sasa hivi nilivyowatengenezea hivi. Sasa kama nilivyowatengenezea hivi tunaweza tukamhoji. Inaonekana yule ndio mkubwa wao.
Pembeni.
Ngoja sasa tumsogelee tujaribu kumhoji. Wewe umetokea wapi? Mmetokea wapi nyinyi?
Tunatokea Butiriti,
Butiriti ya wapi?
Butiriti ya huko kisiwani.
Na huku mnatafuta nini?
Tulikuja kwenye sherehe,
Kwenye sherehe ya wapi?
tuliambiwa kuna kamkutano huko ka nani ka wakubwa.
Mkutano wakubwa. Sasa kwenye hii nyumba mlikuja kujaje kwa huyu mama?
Tulikuwa tunapita tu, sisi ni anga zetu tunapita kila wakati.
Mnapita mara kwa mara.
Lakini sasa leo hata sijui kuna nini tumekwama.
Leo mmekwama hapa. Sasa kwa hiyo kuna watu ambao mmekuja huku kuwaua.
Ni kawaida yetu tunaua kila mara kwa sababu ya kutengeneza mwaka.
Na huyu kijana huyu anayeonekana msukule mmemtoa wapi?
Huyo tulitumwa, kumbe tulimfanyia kimakosa tu. Hakuwa yeye. Sasa tulimchukua kwenda kulima na kwenda kusaidia kwenye kazi ya uvuvi.
Sasa unaona hawa watu wanakuwaga na makampuni yao, wanakuwa na mashamba makubwa, wanakuwa na mauvuvi, wanakuwa na biashara mbalimbali na wanazifanya. Ukikutana na mchawi mchana anakuwaga ni maskini sana, lakini usiku ni matajiri sana. Na ukimuuliza vizuri utaona walishawahi kula mpaka nyama za watu, wanakulaga mpaka nyama za watu hawa. Unaona? Kwa hivyo sasa hivi hapa tutakachofanya sasa ni kujaribu sasa kuwazindua ili kusudi tuweze kuangalia tuwapeleke wapi. Sana sana ni sehemu zenye usalama.
Sehemu zenye usalama ni wapi?
Ni polisi, tutawapigia polisi waje wawachukue.
Unafanya nini kwa hiyo?
Na kuna njia hiyo, lakini pia kuna njia ambayo tunaweza tukawatengeneza tu wakaondoka. Wakishaenda wakifika majumbani kwao wanaugua, wanakufa.
Kwa hiyo unataka kuwaua au unawaachia tu wawe free?
Hata tukiwaacha wawe free bado akili zao hazitakuwa vizuri, kwa sababu kwa dawa ambayo nimewawekea hapa ni dawa ambayo wasiweze kujisaidia wao, itusaidie sisi. Sisi ambao tuko hapa tunatazama. Na hii ndio kazi ambayo mimi ninayo. Na kusema ukweli kwamba mimi mambo ya mazindiko, mambo ya natengeneza vizuri mno. Kamata mara nyingi na wakamataga wachawi.
Ulituambia hii ni nyumba ya kuna mama ambaye ndo ulimwekea zindiko. Huyo mama yuko wapi?
Huyo mama yuko hapa. Utamuona hapa pembeni. Utamuona ndio huyu mama. Huyu ndo mama mwenye nyumba.
Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, kwema.
Kwema.
Pole na matatizo.
Asante. Nimesikitika sana. Kila siku nilikuwa nikiamka mgongo unauma. Ukiangalia unga saa ingine umesaga debe. Siku mbili limeisha, nikawa nashangaa nini. Baadaye nikaamua niende kwa huyu mzee. Nilikuwa nasikia huyu mzee anatibutibu. Nikaenda akanipa dawa. Baada ya kunipa dawa sikutegemea, nikaja nikaweka jinsi alivyonielekeza. Cha ajabu sasa, saa 9 za usiku nashtukia watu wanashuka tu. Kuangalia hivi hawa watu.
Kwa sababu mganga alikuwa ameshaniambia kwamba nisiwasemeshe wala nini. Ikabidi nimpigie simu yule mganga, ndo akaja, ndo hao hapa mnaowaona.
Kabla ya hapo kulikuwa kuna shida nyingi sana ambazo zinatokea kwako.
Kwa kweli kwangu kulikuwa na shida nyingi mno. Unaweza saa ingine ukalala hivi, una wajukuu zako, unakuta wamegeukia upande mwingine. Siku zingine unaamka mmechoka. Siku zingine mfano kama vyakula. Siku moja nilinunua samaki, kuja kuangalia asubuhi samaki hayupo. Nikaanza kushangaa kuna nini? Paka sina, lakini nikakuta tu mboga haipo. Kwa hiyo kwa kweli ndio maana nikaenda kwa huyu mzee.
Hawa ni watoto wako, majirani zako?
Ni majirani.
Na sioni wakiwa wengi sana, ni umewapa taarifa watu wachache ukihofia kwamba wanaweza wakaja wakawadhuru au ni vipi?
Kwa kweli nimewagongea majirani. Kwa sasa siwezi nikasema yani kijiji kizima hawa ni majirani zangu, ndio maana wamekuja ili na wenyewe washuhudie.
Habari yako?
Salama, kwema tu.
Kwema. Matukio hivi huwa ni yanatokea sana kwenu huko?
Haya matukio sasa yametuchosha, huwa ni mara kwa mara. Na hii tukio kama la nne sasa. Sasa tunashangaa mpaka na watoto wadogo wamo wanajifunza uchawi. Tunashangaa sana, yani ni kitu ambacho kinatisha sana. Kwenye hichi kijiji sasa nataka kuwa ni mazoea. Na sijui kama kuna kambi yao humu.
Kwamba huenda wakawa wako wengi au?
Huenda wako wengi hawa. Maana yake sasa matukio ni mengi yanajirudia mara kwa mara.
Dokta, nini kinafanyika sasa?
Hapa sasa hivi tutatengeneza dawa kwa ajili ya kuwaondoa, halafu baadaye tena nitarudi kuja kuzindika upya kwa ajili ya kuweka sasa zindiko ambalo wakija wasiweze kushuka hapa ndani, wakawe tu hewani, wakisikia njaa tunawasukuma tu wanaenda. Na hicho ndo watu nakifanya zaidi. Ndio.
Kuna siku nilifanya interview na wewe na ukasema kwamba huwa inatokea mazingira ya kwa mfano wachawi mkiwakamata, kama sio kuwakamata basi endapo tu mtakuwa wamefahamu na yule mnawajua umewafanyia ubaya, waga kuna wao wanaungana alafu kutaka kukushambulia wewe. Hilo linaweza likatokea,
Lazima hii huwa lazima ukiwaachilia tu hivi, kwa mfano ukiwaacha waende na akili zao, wakifika kule lazima si watawaeleza wenzao. Kwa hiyo wanakuja kukujaribu. Lakini mimi kwangu mimi kusema kweli sioni kama wanaweza kujaribu. Maana mimi nafahamika na ni kwa miaka. Kwa hiyo wananiogopa. Mimi wananiogopa kwa wastani. Lakini lazima wajaribu. Licha ya kujaribu, ndio maana nikasema lazima turudie tena kuzindika hapo, kuweka zindiko kali zaidi, kwa sababu kwa huyu mama lazima watakuja tena.
watarudi tena.
Lazima watarudi.
Hii ni nini sasa?
Hii ni nyumba ya bibi, wanaita nyumba ya bibi, ndio nyumba ambayo nawekea vibuyu vyangu. Naweka vibuyu vya dawa za mazindiko. Hii nikichomeka hii mikuki kwa mfano nikaweka nyumbani kama hii nikaiweka hapa. Mimi naondoka mpaka nitakaporudi hiyo sehemu niliyoweka hii, hata kama ni njiani ni salama kabisa. Unaona? Kwa hiyo hii ndio sehemu yangu ambayo natunzia kila kitu hapa ndani. Na ndio maana hata kama ikitokea kwa mfano nimekufa kama leo, mtu atakayekabidhiwa hii itakuwa ngumu sana kwake, kwa sababu kwanza kuinyanyua chini ndo tabu. Yaani kwa mtu ambaye sio mwenye nayo hawezi kujua maneno ya kuizungumzia ili inyanyuke pale.
Kwa hiyo unafanya nini sasa hivi?
Sasa hapa nilikuwa naendelea kujizindika zindika ili kusudi niweze sasa kuwazindika, sisi tunaita kuwafubora, ili kusudi waweze tuweze kuwaondoa hapa. Uchawi wenu ndio nimeuvunja, mkirudi huko kwenu hamtakuwa na akili sawa sawa. Mfike mchanganyikiwe, na tena mtakapokuwa mmefika huko nyumbani kwenu, hata sasa hivi nawaambieni, mkishafika huko mnapoelekea, uchawi umekufa. Kwa hakuna tena cha uchawi. Mkawe watu wema, na tena mkawe watu wema, mwende mpaka makanisani mkaombe, msali, mnamwambia na wenzenu kwamba tumekwama, tumekamatwa. Kwa hiyo sasa hivi wote Nyinyi wote nawatoa kwenye huu mti. Haya, napenda kuwatangazia watu wa Dar es Salaam kwamba napokuwa nimekaa kwenye kiti kama hiki cha kifalme, huwa mara nyingi natumiwa naoteshwa ndoto. Sasa jana na juzi nimekuwa na utengenezaji wa dawa nzuri ambayo niliiota toka zamani, lakini nataka kuonyesha kwamba ni kakidonge kadogo sana haka kamiti shamba. Ni kakidonge tu nimetengeneza kadogo tu, ambako mtu akishakameza kanakuwa kinga kwenye mwili wake na kanakuwa ni kinga ya kuondoa uchawi katika mwili, kuondoa mikosi, babara na nini. Yaani kadawa ambako hata kama kuna maradhi mwilini, hata kama kuna mauchawi ya kulishwa, yote yanaondoka. Hata kama mtu angekuwa amevuka uchawi, yani akaupita njiani, labda hajapanda au wapi, haka kadawa ni kazuri kwake. Sasa nataka niwaambie tu kwamba watu wa Dar es Salaam, siku ya tarehe 3 mwezi wa 11, nitakapofika tu Dar es Salaam siku hiyo, uwanja wa ndege, nadhani nitafika asubuhi, alafu nitaenda Mbagala Kivuruge ambako nitakuwa kule. Kwa hiyo watu wapige simu kuniuliza niko sehemu gani, ili kusudi niwaelekeze. Nataka wapate haka. Ukikameza haka safi sana, yani maisha yako yote umejikinga vizuri. Badala ya kuchanja siku hizi unameza haka, unakunya uchafu wote, yani sumu zote, unakunya uchawi wote. Kwa hiyo tarehe 3 nakuja nako haka. Ni kadogo sana, akaonekana hata kuonekana vizuri. Ni kadogo tu, mtu anakameza kap, basi amemeza kinga kwenye maisha yake. Ukiwa unatembea namna hii, kama kuna mchawi au kuna mbaya anakufuatilia, unapotea. Yaani unampotea machoni. Ni haka kadogo tu. Mtu akikukata panga, amekupiga risasi, amefanya nini? Haiwezekani. Haka ni kazuri hata kwa mtu anayekwenda vitani. Asanteni sana. Tarehe 3 tutakuwa pamoja. Salamu alaikum, mimi naitwa Dr. Mtimkavu bwana, au Bwana Mtimkavu, na nimekuwa kwenye shughuli zangu hapa Mwanza na nimekuwa nikizunguka mikoa mbalimbali, na hivyo kutokana na maombi yamekuwa mengi sana ya watu wa Dar es Salaam na Zanzibar, nimepanga nitakuwepo Dar es Salaam kuanzia tarehe 3. Nitakuwa tarehe 3 Dar es Salaam kwa muda wa siku 3 tu, tarehe 3, 4 na 5. Tarehe 6 nitakuwa naondoka na kwenda Nairobi, Kenya, na kisha kuelekea Mombasa. Huko ndo sehemu ambazo pia nitaenda, lakini pia nikitoka hapo naelekea Morocco. Kwa hiyo niwaombe sana wakazi wa Dar es Salaam ambao mnaangalia kipindi cha mikasa, tukutane siku ya tarehe 3 Dar es Salaam. Watu nipigieni simu, nitawaelekeza kwamba nitakuwa wapi. Na hivyo basi naomba mwambie na wengine wenye matatizo mbalimbali.
Mwezi ujao.
Dr. Mtimkavu kutoka Mwanza, nitakuwa hapo Dar es Salaam tarehe 3 mwezi wa 11.
Mwezi wa ngapi?
Tarehe 3 mwezi wa 11, yaani ninazungumzia mwezi ujao. Kuanzia asubuhi nitakuwa pale Dar es Salaam. Kwa hiyo naomba watu wa Dar es Salaam mwambie na wengine na wa mikoa ya Tanga, mikoa ya Pwani kule Bagamoyo na sehemu za karibu karibu na Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, tukutane Dar es Salaam tarehe 3. Asanteni sana.